Baada ya miaka miwili akicheza michezo zaidi ya 140 na kufunga magoli 21, namba 6 ya boli ya Manchester United inaondoka. Hii ni baada ya Manchester kuamua kuto kumuongeza mkataba. Hii inaashiria kitu kimoja tu, ni kwamba sasa ni rasmi Brazil Carlos Henrique Casemiro maarufu kama Casemiro ataondoka Old Trafford mwishoni mwa msimu huu. Uamuzi wa Manchester kuto kumuongeza mkataba Casemiro ni uamuzi ambao sio wa kawaida kiukweli. Huu ni uamuzi ambao huenda ukawa ni mwanzo wa mapinduzi au ukawa ni uamuzi ambao unaweza kuizamisha timu kama INEOS watashindwa kufanya usajili wa mtu wa maana ambaye atakuja kuziba nafasi ya Casemiro. Katika mahojiano na channel ya Manchester, Casemiro amesema atabakia kuwa anaibeba Manchester moyoni mwake katika maisha yake yote, kwa maana ya kwamba ataendelea kuwa red katika maisha yake yote hata kama anaondoka.
I have decided that this will be my last 4 months at Old Trafford.
Sasa INEOS wanapaswa kujenga mpango thabiti wa kusajili kiungo bora baada ya kuondoka kwa Casemiro, na msingi mkubwa wa kiungo mpya ni kuweza kujenga upya timu. INEOS wanapaswa kusaka kiungo bora ambaye ni kijana mwenye nguvu, kasi na mchezaji ambaye atakuja kuitumikia timu kwa muda mrefu, kwa maana ya plan ya muda mrefu. INEOS tayari wamekuwa na mpango wa kufanya marekebisho makubwa ya safu ya kiungo kwa kusajili wachezaji wengine wawili wapya katika dirisha lijalo la majira ya joto, na wakieleza kwamba wanataka viungo wa kiwango cha juu katika dirisha hilo la majira ya joto. Viungo kama Elliot Anderson kutoka Nottingham Forest, Baleba kutoka Brighton pamoja na Adam Wharton kutoka Palace wamekuwa wakitajwa sana kwamba wako kwenye rada za United ili kuja kuijenga upya timu na kuboresha sehemu ya kiungo ambayo kwa miaka hivi karibuni imekuwa ikisuasua na angalau Casemiro alikuwa anaipa uhai. Lakini wapo wachezaji ambao wanapigiwa chapuo zaidi kuchukua nafasi anapoondoka Casemiro. Hem, tuwatazame wote kwa ujumla. Moja ni nyota Elliot Anderson kutoka Nottingham Forest, raia wa Kiingereza huyu ambaye ana nguvu ya kutosha, na unapohitaji non-stop pressing, huu ni kiungo wa kumsajili. Huu si usajili wa muda mfupi, bali ni signing ya mradi wa muda mrefu ili kuiboresha timu. Namba mbili ni Diamond Adam Wharton kutoka Crystal Palace. Mtulivu, ana akili ya boli, lakini pia ni kiongozi uwanjani, anapenda kucontrol ni sehemu ya kiungo. Hili ni chaguo sahihi. Nyota kutoka Brazil Joao Gomes anacheza Wolverhampton Wanderers, mchezaji mwingine yuko aggressive, anaweza kukimbia eneo kubwa la uwanja, wanamuita Casemiro mdogo na ni kijana bado mwenye nguvu, ni chaguo jingine. Carlos Baleba kutoka Brighton ana fiziki ya kutosha, skills na pia akiongeza nidhamu anaweza kuwa Casemiro wa kizazi hiki. Kocha ajaye wa Manchester atakuwa na shughuli pevu zaidi ya kuamua nani atakuwa kiungo ambaye anaweza kumsajili. Kama kocha atataka mtu wa nguvu, basi Anderson na Baleba hawa ni watu sahihi zaidi. Akitaka mtu wa akili, watu wanatafaa, lakini ukitaka mtu akuja kuibalance team, Joao Gomes huyu ni mtu sahihi. Casemiro alikuwa ni suluhisho la muda mfupi kwa miaka miwili. INEOS wanapaswa kufikiria suluhisho la miaka mingine 10 mbele. Si kumkosea adabu Casemiro kwa sasa kuondoka, bali soka la kisasa linataka hivyo. Akili ya Casemiro inataka, lakini miguu kwa sasa haitaki. Casemiro anaondoka Manchester kama mchezaji ambaye amefanya vizuri licha ya panda shuka za hapa na pale, na aliweza kuifanya midfield ya United katika msimu huu hususan kufanya vizuri. Kuondoka kwa Casemiro, unafikiri nani anaweza kufaa kuja kuibeba United? Carlos Baleba, Adam Wharton, Anderson ama wengine wengi? Au tusubiri kuona kocha atakuja kutupa jina gani? Huenda tukatarajia kupata kiungo tofauti na hawa ambao tunawasikia kwenye majina ambayo yanatajwa kila siku. Lakini maoni yako ni muhimu hapo chini. Subscribe, like, share, ukicomment ni jambo la msingi pia.